Tunafahamu kwamba kwa chochote kile ambacho anafanya mtu huwa anatazamia faida, haswa katika ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa mikono yako na kupeleka sokoni. Kwa hiyo siku ya leo nimekutengenezea video nzuri kwa ajili ya kukupa mchanganuo wa malighafi, mauzo pamoja na faida ambayo utaipata kwa wewe ambao unapenda kujifunza au unataka kuanza utengenezaji wa sabuni za magadi. Kwa hiyo ambatana nami mpaka mwisho wa video hii. Unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare. Kumbuka pia uko na Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises, na kazi yangu kubwa ni kukuletea makala mbalimbali ambayo inaweza kuwa ni fursa kwako ikiwa utaamua kuifanya katika uwazi na katika uhalisia. Lakini pia kuna vitabu viwili hapo juu kwenye display ya video hii. Kushoto kwako juu kuna kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Ni kitabu ambacho nimeandika sabuni za magadi, sabuni tiba, sabuni za miche mbalimbali, lakini pia nimeandika mafuta ya mgando. Kwa unaweza ukajipatia hicho kitabu kwa kunipigia kwenye hizo namba hapo chini 0783505971. Lakini pia nina kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho nimeandika aina za sabuni za maji karibia zote. Nimeandika zaidi ya bidhaa 20. Unaweza ukajipatia pia kwa kunipigia simu 0783505971. Viko katika mifumo miwili, kuna PDF, kuna hard copy pia, popote naweza nikakutumia. Kitabu chochote utakachokihitaji pia kinapatikana. Karibu sana kufurahia ujasiriamali. Sasa katika ujasiriamali ambao tunaofanya huwa tunategemea faida. Na watu wengi sana katika chaneli yangu wamekuwa wakiniuliza, mwalimu, sasa nikifanya hivi na hivi nitapata faida shilingi ngapi? Lakini kaamua jibu sahihi ni kutengeneza video ambayo inatupa picha ya bei za malighafi, lakini pia faida ambayo utaipata. Tunafahamu kwamba sabuni ya magadi inatengenezwa kwa mafuta ya mise. Sasa mise dumu huwa linapanda na kushuka, dumu la lita 20 mnaweza kuanza na 70,000 ambayo ni bei ya dumu, na ukitaka upate faida nzuri basi anza na dumu moja ambalo ni 70,000, usianze na chini hapo utapata hasara. Lakini pia tunatambua kuna caustic soda ambayo utatumia kilo 3.25, zeni utaibadilisha kwenye caustic soda kwenda kwenye caustic solution ambayo utapata kama 16,500. Rangi utatumia 5,000 itatosha. Kwa hizo malighafi tatu ndivyo mimi huwa natengeneza sabuni ya magadi kwa kutumia malighafi tatu, ambapo ukitafuta toto hiyo hapo ni kama shilingi 91,250 kwa malighafi zote hizo ambao utatoa kama dumu la lita 20. Na hapo ukikata miche kama inavyoonekana kwenye hiyo picha utatoa miche kiwango cha chini 93, lakini ukikata vizuri ukiwa na mshipi ambao utatoa vipande vingi basi utatoa miche 98. Miche 93 kwa rejareja utapata shilingi 139,000 kwa kila mche ni 1,500, ambapo pia kwenye miche pia ya 98 ambapo ni miche mingi zaidi utapata shilingi 147,000 kamili. Hapo utakuwa umetoa miche 98. Sasa tunapataje faida? Tunapata faida kwa kutoa kiasi cha jumla kuu au mauzo yote, tunatoa mtaji. Mfano hapa tukipata miche 93 tutatoa shilingi 91,250, tutapata shilingi 48,250 ambayo ni faida. Lakini kama utakata vizuri ukatoa miche 98 basi utapata shilingi 147,000 kama sikosei, ambao utachukua hiyo 147,000 utatoa mtaji wako ambao ni 91,250, utapata shilingi 55,750 kama faida. Kwa hiyo hii ni faida ya dumu moja. Na ambapo kwenye hii miche 90 na miche 93 au 98 ni sawa na katoni mbili na miche kadhaa kama miche 18 hivi, ambapo ni bidhaa ambayo unaweza ukaiuza ndani ya duka moja. Na huo ndo mchanganuo ambao nilikuwa napenda nikupe. Kwa hiyo zingatia sana angalau mise upate kwa shilingi 70,000, ikipanda sana iwe 75 isizidi. Kwa hiyo fikiria kama ukizalisha madumu matano, kwa utachukua hii 55,750 zidisha mara 5, au kama ukizalisha madumu 10 basi utachukua 55,750 kama faida, utazidisha mara 10, utapata kitu kama 557,500. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali.
Kama wewe unapenda kujifunza pia, mimi naweza nikawa mwalimu wako nikakupa miongozo. Na kama umeona kwamba channel hii inaweza ikakusaidia na kukufikisha mahali, kukupa mwanga, unaweza ukasubscribe, unaweza ukalike, lakini maoni yako pia ya muhimu. Kuna kitabu cha ujasiriamali hicho hapo, unaweza ukanunua ukaendelea kuongeza ujuzi. Kumbuka kwamba ili uweze kukua lazima kuna maarifa mapya unaingiza kwenye ufahamu wako kwa kusoma vitabu, aidha kwa kusoma online au kwa kujifunza kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo karibuni sana kwenye chaneli yangu, ninawaalika mwenye nafanya ujasiriamali na napenda sana kufundisha watu pia. Karibuni sana.